Taasisi ya Tiba ya Mifupa na Ubongo Muhimbili imeendelea kuandika historia katika matibabu ya kibingwa na kibobezi hapa nchini, ambapo kwa mara ya kwanza imeanzisha huduma ya upasuaji wa mishipa ya mgongo kwa njia ya matundu. Huduma hiyo imeanzishwa kufuatia kongamano la kimataifa la madaktari bingwa wa ubongo na mgongo na mishipa ya fahamu ambalo limeandaliwa kwa ushirikiano kati ya taasisi ya MOI na chuo kikuu cha Weill Cornell cha Marekani, ambapo timu ya wataalam 120 wanashiriki kutoka mataifa mbalimbali duniani.
Surgery ni aina ya kisasa kabisa ya kufanya upasuaji wa mgongo bila kuhitaji kufanya upasuaji mkubwa sana wa eneo ambalo unatakiwa ufikie kwenye ule mgongo. Kwa hiyo kwa kutumia hii njia ya endoscopic surgery tutapunguza uwezekano wa mgonjwa kupata maambukizi, tunapunguza uwezekano wa mgonjwa kukaa kwa muda mrefu, lakini pia inasaidia mgonjwa aweze kupata nafuu kwa muda mfupi, kwa sababu tunakuwa hatujafanya ule upasuaji mkubwa sana wa kumfanya mtu ahitaji kidonda cha kukaa muda mrefu. Kwa hiyo kwa kifupi tumefikia malengo yetu ambayo tuliyategemea na kozi imeenda vizuri, na tunawashukuru hao wenzetu wa Weill Cornell kwa kuweza kusapoti haya mafunzo na wataendelea kusapoti, lakini vifaa ambavyo pia tunavitumia kama hiyo endoscopic machine wameweza pia kuja nayo na ndio tunaitumia kwa ajili ya kuoperate hawa wagonjwa ambao ni Watanzania ambao wamefaidika na hii huduma ya upasuaji wa matundu kwenye migongo yao. Kwa hiyo ni habari njema kwamba Watanzania kwa mara ya kwanza hapa MOI tunazindua hii huduma ya upasuaji wa mgongo kwa kutumia tundu dogo au kutumia mashine ambayo inaitwa endoscopic machine.